Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Akhi wa ukhti, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, katika kumalizia kipindi chetu cha kuzungumzia ubora wa masiku 10 haya, madha ba'da al-ashr, nini mtu afanye baada ya kumalizika masiku 10? Hili ni jambo moja kubwa sana. Tusimwabudu Mwenyezi Mungu kwa vipindi, baada ya vipindi kumalizika tukarudi kwenye machafu, itakuwa hatujafahamu vipindi vya ofa. Vipindi vya ofa ni waqafat, antaqifa ma nafsik, usimame na nafsi yako kuizoesha utiifu, alafu iendelee. Walidhalika qala Ibn Rajab rahimahullah, man dhaka arafa wa man hurima haraf, atakayeonja ladha ya kitu basi atajua tamu yake, hatoacha kuendelea. Wa man hurima haraf, na atakayenyimwa atageuka. Bimaana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka kuelekea kwake bila kupumzika. Walidhalika qila anna Imam Ahmad rahmatullahi alayhi kana yaqul, asema la atma'in au qal rahati fi awwal yawmi adha'u qadami fil janna, mapumziko yangu siku napumzika ni ile siku ambayo naingiza miguu yangu peponi. Rahati fi awwal yawmi adha'u qadami fil janna, mapumziko yangu yataanza siku ambayo naweka miguu yangu katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana sitokuwa na mapumziko mpaka naingia kwenye pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana madha baada al-ashri, isiwe mwanadamu baada ya kumaliza msimu huu wa masiku bora haya alafu akaingia kurudi katika hali yake ya mwanzo, hata ya ihmal alfaraidhi, kuweza kutupa faradhi mbalimbali za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuweza kuingia kwenye uasi, huyu itakuwa hajafahamu hii nafahati Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala itakuwa hajaingia katika rihabu Allah Azza wa Jal. Madha ba'da al-ashr, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema sema liman shaa minkum an yataqaddama au yataakhar, anaitaka miongoni mwenu an yataqaddama au yataakhar, bimaana yataqaddam, atangulie kwa kufanya mema, au yataakhar, au arudi nyuma. Liman shaa minkum an yataqaddama au yataakhar. Mawasim at-taati ibara am mawasim li shahni al-insan, vipindi vya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kipindi cha mwanadamu kuingiza chaji katika moyo wake. Faj'al hadhihi al-ashra muntalaqa lil-aish, jalia masiku 10 haya ndiyo kipindi ambacho utanyanyua level yako ya ibada, hutokubali kushuka, bila isyan wal maut ala ta'ati ar-Rahman, na unafanya azmi kwamba mimi nitakufa katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Falmudawama almudawama, walidhalika jaa fi alhadith, katika matendo ambayo Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa anayapenda zaidi, adwam huwa inqal, yale yenye kudumu hata yakiwa machache. Falmudawama ala dhikri wal adhkari wa ala sala was sadaqati wal faraidh wan nawafil wa tilawatu alquran, bimaana mwanadamu adumu katika adhkari, sala na sadaqa na kutekeleza faradhi wa sunan wa tilawatu alquran wa tadabburihi wa siyam wal qiyam wa ghairi dhalika mimma taftahu ala al-insani abwab khairi wa rahmat, ambao ni vitu vitamfungulia milango ya khair na rahma za Allah. Fakana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha amila amalan thabata au athbata, Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya matendo anapenda kudumisha. Fana Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha amila amalan athbatahu, Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam alikuwa akifanya matendo Ilikuwa anapenda kuyadumisha. Wa kana idha nama min al-layli au maridha, Mtume wa Mwenyezi Mungu ilikuwa akilala usiku au akipata maradhi, salla minan nahari 12 raka, ilikuwa usali rakaa 12 kulipa kiamu chake cha usiku. Bimaana ilikuwa hapendi kufanya jambo jema alafu akaliacha. Fana Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala saddidu wa qaribu wa'malu wa'lamu an lan yadkhula ahadakum amalahu aljanna wa anna habba al-a'mali ila Allah adwamuha wa in qall. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam anasema saddidu wa qaribu, bimaana karibieni katika hali ya ukamilifu, wa'lamu, na mtambue, an lan yadkhula ahadakum amalahu aljanna, hakuna mtu ambaye atakayeingizwa na matendo yake peponi. Wa'lamu an lan yudkhila ahadakum amaluhu aljanna, hakuna mtu ambaye atakayeingizwa na matendo yake peponi. Wa anna ahabba al-a'mali ila Allahi adwamuha wa in qall, na hakika matendo ambayo Allah anayapenda zaidi ni yale yenye kudumu hata kama ni machache. Kwa hiyo katika jambo kubwa, jalia baada ya masiku 10 kuweza kumalizika, ujalie jadwali ambalo utaweza kuishi nalo. Weka mpango wako wa maisha kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallah, umri wako umeisha na dunia inaelekea kuisha, na hata isipoisha utambue wewe utaondoka, utaiacha kama walivyokuwa wameiacha waliopita kabla yetu. Na wallahi fasatadhkuruna ma aqul lakum, mtakuja kuyakumbuka yale ambayo ulikuwa mnayosikia, lakini muda umeshakuwa umekupita, muda inakuwa haukuruhusu tena. Na hakuna ambaye anaondoka duniani isipokuwa anatamani kurejeshwa, liyastanifa al-amal min jadid, apoe fursa aje aanze tena kufanya matendo upya. Al-amalu salih man batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu, atakayekwa mbali na matendo yake mema na Allah, nasaba yake haitomsogeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna nasaba. Fa idha nufikha fi sur fala ansaba bainahum yawma idhin, likipulizwa parapanda itakuwa hakuna nasaba. Nasaba ni hapa duniani, tujuane, tupate kuheshimiana, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hakuna nasaba. Idhan madha ba'da al-ashr, kitu gani mwanadamu aendelee nacho baada ya masiku 10 haya? Kwanza, jambo la mwanzo kabisa, mwenye kuwafikishwa kufanya matendo mema Allah akayakubali, tendo mema huwa tabiatuha tunadi bi ukhtiha, tendo jema tabia yake linaita ndugu yake, ukhti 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 ukhti. Wanasema tendo jema huwa halikubali isipokuwa linamuita ndugu yake. Wakadhalika sayia, vile vile tendo ovyo tunadi bi ukhtia, linamuita ndugu yake. Bimaana ukitaka kujua kwamba matendo yako mema yamekubaliwa, huwa mara nyingi mema yanaita mema wenzake. Na ukiona kwamba umefanya jema alafu limeita baya, tambua kwamba ndani ya jema lako limeingiliwa na vitu ambavyo inawezekana si vizuri, na ndio likaita baya. Na hii ni tutasema ni alama nzuri sana ambayo umeitaja wanawazuoni rahmatullahi alayhim. Vile vile katika jambo ambalo mwanadamu atakiwa aweze kujiwekea baada ya ayyamul ashr, hizi ibada zote zipo katika masiku mengine. Funga ipo, sala ipo, sadaka ipo, kuchinja kupo na malipo, hata kama hatakuwa kama haya, lakini jiwekee jadwali ya maisha yako kwamba hivi ndivyo nitakavyoishi mpaka nakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Rahati fi awwali yawmi adha'u qadami fil janna, mapumziko yangu ni ile siku ambayo nitaingiza unyayo wangu kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rahati fi awwali yawmi adha'u qadami fil janna, kama yakulu Imamu Ahmad rahmatullahi alayhi, anasema vile vile kwamba taamun duna taam wa sharabun duna sharab wa libas duna libas hatta nalqa Allah azza wa jal. Chakula, tutakula chakula cha kawaida, tutakunywa vinywaji vya kawaida, tutavaa mavazi ya kawaida, hatta nalqa Allah azza wa jal. Hatupenda majivuno, hatta nalqa Allah azza wa jal. Hili linaonyesha kwamba namna gani walivyokuwa wamejipanga Kuweza kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Itabisha nafsi yako kwa muda mfupi, na wala sio tabu, wallahi ndiyo raha ambayo utakuweza kuipata. Mmoja anaambia araka tutibu nafsaka ta'ban shadida, na kuona kwamba nafsi yako unaipa tabu sana. Pepo inapatikana kwa juhudi chini ya hapo, wajiadhibu. Akamwambia rahati uriduha, yani hiyo nafsi yangu ndio naikusudia kuipa raha, na naipa raha. Ibada zina raha. Hata ukimwona mtu anapata tabu, lakini ndio anapata raha. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa bi asmail husna wa sifatil ula, makumi haya ambayo yapite vizuri na tuweze kuyafanyia kazi vizuri, lakini vile vile na sisi ambao tumeweza kuyafanyia kazi makumi haya iwe ni sababu ya kuweza kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu kutusamehe makosa yetu, na iwe ni sababu ya kuweza kuridhiwa na Allah Jalla fi'ala. Namuomba Mwenyezi Mungu bi asmail husna an yakhtima lana bi khair. Allahumma nas'aluka bi asmaika alhusna wa sifatika alula an takhtima lana bi khair ya rabbal alamin. Allahumma khtim lana bi khair ya rabbal alamin. Allahumma khtim lana bi khair ya rabbal alamin ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna. Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Allahumma la hawla lana wala quwwata illa bik. Allahumma la hawla lana wala quwwata illa bik. Allahumma thabbitna ala al-iman. Allahumma thabbitna ala al-iman ya dhal jalali wal ikram. Allahumma thabbitna ala al-amali as-salih. Allahumma alhiqna bis-salihin. Rabbana alhiqna bis-salihin ya dhal jalali wal ikram. Ya hayyu ya qayyum barahmatika nastaghith fala takilna ila anfusina tarafat ain. Allahumma la takilna ila anfusina tarafat ain. Allahumma la takilna ila anfusina tarafat ain ya dhal jalali wal ikram. Ndugu yangu mtazamaji, tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Tukutane inshallah kwenye vipindi vingine. Usiache kufuatilia Africa TV Swahili popote pale ulipo, ndio ambayo itakupa mambo makubwa tofauti tofauti. Wala liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.